We have Steven Nyerere kutoka Bongo Movie Industry na leo amestep in kwenye Refresh akizungumzia uwepo wa tasnia ya uigizaji kwenye matamasha ya kimuziki kama Wasafi Festival and stuff like that, cause tumeshuhudia wasanii wa Bongo Movie wakiwa bega kwa bega na wasanii wa Bongo Flava throughout Wasafi Festival 2018.
Tunataka tutanue wigo wa sanaa. Wigo wa sanaa haujumlishi kwamba huyu ni msanii wa kitu gani. Nia ni kuitoa sanaa kwenye njaa kuileta kwenye mapato. Msanii kujitambua, msanii kupata mapato kutokana na jasho lake. Lakini tukiwa wabinafsi wa kusema hii ni kwa ajili ya Diamond, hii ni kwa ajili ya Nyerere, hii ni kwa ajili sio ya nani, hii ni kwa ajili ya nani, hatuwezi kupata kitu kilichokamilika. Ili Marekani pale wale jamaa wale waliunganika wakajua haki zao na uwezo wao, na ndio maana unakuta P Diddy anaweza kaimba labda na mtu fulani, wanataka kuinua mziki na walifanikiwa. Sasa sisi tukianza kutenganisha, kwa sababu ukitafuta kabisa ukweli, sanaa ya filamu, sanaa ya Bongo Flava, sanaa ya ngumi, sanaa ya mziki wa dansi, yote ni sanaa hii moja, ni tamaduni hii moja. Tunachotakiwa tu kutaka kuinua kipato cha wasanii.
Lakini wasanii wa filamu tuliowashuhudia ni wachache, tofauti na inavyoonekana kwa wasanii wa muziki ambao huwaga wanaonyesha support yao kwa waigizaji kutoka Tanzania. Unahisi kwa nini kuna ufinyu huo wa wasanii wa filamu kwenye matamasha kama haya ya muziki?
Hatuwezi kulazimisha tufe wote kwa wakati mmoja. Hatuwezi. Wanaojitambua wana muda wao na wasiojitambua wana muda wao. Sasa sisi tunatambua kwamba bila muungano wetu hatuwezi kujenga. Kwa hiyo tunautengeneza huu muungano kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kuwalazimisha watu wote wajue kama kuna njia. Wafungulie njia, wengine nao wapite. Baada ya miaka mitatu minne watajua hiki tunachokifanya leo. Huwezi kufanya kila jambo kumfurahisha binadamu. Fanya nafsi yako kwa ajili ya maendeleo yako ya kesho na kesho kutwa. Kila msanii ana future yake. Umeshanielewa? Mimi nia yangu ni kutanua wigo wa industry. La kwanza, lakini la pili, mimi na yeye tunaenda kuingia katika biashara moja. Biashara ya kuinua sanaa ya nchi yetu. Umeshanielewa? Yeye ana Wasafi TV, sisi tunaenda kufungua Bongo Movie TV. Kwa hiyo lazima tushirikiane katika kuhakikisha tunainua vipaji na tunajenga uimara wa sanaa. Umeshanielewa? Sasa kama uimara wa sanaa utapatikana kwetu, hauwezi kupatikana kwa watu wengi. Lazima hawa wachache wafungue ili wapite watu wengi.
Na leo utuweke wazi, wewe ni mwigizaji bora, we all know that, lakini pia ni comedian mzuri sana. Tutegemee kukuona still kwenye comedy industry, especially kwenye upande wa stand up comedy, au umeachana nayo?
Sijawahi kuacha kazi yangu. Kazi iko pale pale. Lakini unatafuta fursa ya ile kazi kuwa bora zaidi.
Kwa hiyo tutarajie nini kwa mwakani kutoka kwa Steven Nyerere kwenye comedy industry? Probably utaandaa tamasha la stand up comedy au imekaa vipi?
Yote hiyo iko katika mipango miji. Kwa hiyo nataka kukwambia mwakani tutafanya East Africa Comedy Show. Haijawahi kutokea.